Bana ni aje, karibu tena kwenye exclusive interview hapa Bongo5. Kila siku tunajaribu kuja na wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kutambulisha ngoma zao au kuongelea maisha yao ya usanii na pia maisha ya nje ya sanaa. Kulia kwangu hapa ninaye Jay Melody. Jay Melody watu wengi wanamfahamu na sasa hivi ana ngoma yake mpya kabisa ambayo inakufaa wewe kwenye siku ya Valentine, inaitwa Huba Hulu. Of course ana muonekano mpya sasa hivi Jay Melody.
Yes.
Juzi kati tulimwona amesuka, amefanya nini, sasa hivi kaja na nywele za hivi. Mimi naamini haya ni maandalizi ya video yetu, au sio mzee wangu?
Ya ni maandalizi ya video lakini pia ni muonekano mpya. Lazima tuonekane tofauti kila siku.
Hongera sana mzee kwa ngoma kali.
Ya bwana, shukran sana.
Shout out sana mzee. Mimi nimejaribu kuisikiliza, yani nimeshindwa kabisa nielewe.
Shukran sana. Mm.
Yani unajua ile unasikiza ngoma unachanganyikiwa eh?
Yeah.
Ile ngoma Huba Hulu sikutarajia kama Jay Melody atakuja na ngoma zile.
Yeah.
Nilijua tushamzoea Jay Melody yule ngoma zetu za kulia za nini. Yeah.
Unajua malalamiko yamekuwa mengi sana kwa wananchi, wanasema oh, je, habadiliki, je, hajafanya hichi, je, hajafanya hichi. Kwa hiyo tunajaribu kuleta upande tofauti wa Jay na kuonyesha jinsi gani naweza kupiga miguu mingi, kupiga miguu yote.
Yeah.
Kwa sababu pia mziki wetu lazima tuonyeshe utofauti. Kila siku lazima tuwe creativity ili watu wa enjoy ambacho tunafanya.
For sure. Yeah.
Kwa sababu mi pia ni mtu ambaye watu wananiamini kwenye uandishi na vitu kama hivyo. Na ndio maana nimeamua kuleta kitu ambacho kidogo cha tofauti.
Yeah.
Na nafikiri huu mwaka utakuwa tofauti zaidi.
2021 watu wameupania.
Yeah, wamepania sana kwa sababu mwaka jana walikuwa na matatizo mengi, corona, vitu kama hivyo, umeona.
Yeah.
Lakini huu mwaka unaonekana kama mwaka wa bahati, yeah, pia shows na uchaguzi ulizuia baadhi ya shows na umeelewa.
Yeah, wanema. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri huu mwaka watu wamepania sana, kuna watu wanataka kutoa album, yeah.
Yes, na sishaanza kutoka.
Zingine zishaanza kutoka, zingine zishatoka EP, umeona. Kwa hiyo nafikiri huu ni mwaka ambao watu tunatakiwa tufanye makubwa.
Okay.
Yeah.
Wewe umejiandaje baada ya kuona wasanii wengi wakubwa pia wasanii wa level yako wanajaribu kuja na EP, wanajaribu kuja na album, lakini pia wanaupania sana huu mwaka, hata kwenye ma interview ni tunawasikia.
Kiukweli siwezi kusema direct kwa sababu pia mimi naweza nikapanga ya kwangu na Mungu akapanga ya kwake, lakini mwanzo nilikuwa na plan pia na mimi za kutoa album, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu nikasema ngoja tu niwape watu back to back and then nikikaa sawa, kwa sababu pia sio uongo, sio kama eti ndo nimekaa sawa kihivyo kusema naweza kutoa album.
Yeah, for sure. Yeah.
Pia album inahitaji vitu vingi sana, usambazaji, yani ile promotion ya kutosha, umeelewa?
Yeah, for sure.
Lakini pia influence pia ya kutosha. Sometimes unaweza kutoa album watu wasisikilize.
Watu wasisikilize.
Yeah, kwa hiyo acha sasa hivi, kwa sababu pia kwa kipindi cha nyuma kidogo nilikaa kimya kidogo bila kutoa ngoma. Acha sasa hivi niwape back to back and then mambo ya EP album yatakuja mbele.
Okay, sawa. Tuanze na Huba Hulu. Kwa nini Huba Hulu?
Huba Hulu ni ngoma pendwa. Hata kipindi unajua Huba Hulu haina muda mrefu kama ngoma zangu nyingine ambazo zilitoka.
Yeah.
Yaani hiyo tulirekodi kama siku 3 nyuma, siku ya 4 tukatoa kwa sababu ya vibe yake, lakini pia kwa sababu ya utofauti wa mule ndani, lakini pia kwa sababu kilichoimba mule ni mapenzi na huu ni msimu wa Valentine.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni dedication kwa watu wa Valentine na watu wanaopenda mapenzi. Yeah.
Okay, lakini pia ni dedication kwa mama.
Kwa mpenzi, unajua Valentine sio kwa sababu ya wapenzi wa jinsia mbili. Unaweza kumpenda hata baba. Kwa hiyo pia ni dedication kwa watu wengine, kwa sababu pia mule kuna maneno anasema aindama yuhibbuka shakhsuma, yani pindi pale mtu anapokupenda.
Yeah.
Kwa hiyo haijalishi awe mama yako, awe baba yako, awe mtu yeyote. Kwa hiyo unaweza kufanya dedication kwake.
Yes. Hii nyimbo umeimba hivi ni Kiarabu au ni nini pale?
Kiarabu kile kaka.
Bwana.
Yeah. Kiarabu fulani cha uongo na kweli.
Sisi mzee ulijikaza sana kuandika. Uko vizuri kwenye Kiarabu actually.
No, sio kwenye, unajua siku zote kazi yako unatakiwa kuenda extra nayo. Yaani hii ni kazi yako, kwa hiyo unatakiwa kufikiria nje ya box mara nyingi, lakini pia unatakiwa kuenda mbali sana kwenye ufikiriaji.
Yeah, extra nine. Yeah.
Lakini pia unapotaka kuwa tofauti lazima pia uwe tofauti.
Okay.
Unapotaka kufanikiwa zaidi lazima uwe tofauti.
Okay.
Hii ngoma imepokelewa kitofauti kwa sababu ya utofauti wake pia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo niliumiza kichwa, sio kama eti Kiarabu nakijua sana. Niliumiza kichwa, nikaangalia mitandaoni huku na huku kuhangaika.
Yeah.
Mwisho wa siku nikaona inafaa sana kuweka hivi vitu hapa katika hii ngoma na nafikiri watu wamependa.
Hapo hapo kwenye kuumiza kichwa na kuwa creative. Uliwezaje kuwawaza aina ya mashabiki ambao uko nao na ukaona wimbo aina ya Huba Hulu, melody zake, kila kitu, maneno, yani hata beat, in the way ulivyo flow, ulivyoimba itaenda kupokelewa vizuri kwa sababu mapokezi tumeona ni mazuri sana. Ufanye research lini na ukaona?
Kiukweli Let's say kama mimi ninavyoona mziki wetu mara nyingi ni fusion.
Yes.
Hata hizi aina za mziki ambazo watu wanaimba ni kama wanasema baibuda.
Yeah.
Ni kama fusion, kama kidogo ina Uarabu lakini kama ina Uhindi kidogo.
Yeah.
Unaona lazima yeah, kwa hiyo kuna test ya Kiarabu na Kihindi.
Yeah, watu wanavuta, yes.
Kwa hiyo mimi pia sijatengeneza ubaulu kwa sababu pia Watanzania tu peke yao.
Okay.
Pia niliangalia jicho la mbali kuangalia watu kama watu wa Oman, na kiukweli sasa hivi naona mapokezi hadi Oman, watu simu zinaita, umeelewa?
Yeah. Mapokezi. Simu zinaanza kuita. Yeah, najua lazima, yes.
Morocco, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeangalia kidogo kuona kuleta utofauti, kuongeza mashabiki pia.
Marrakesh kule. Okay.
Yeah, kwa hiyo niliwa target ni watu wa mtaani ambao mara zote wanasikiza Baibuda, lakini pia hawa watu wengine wa mataifa tofauti na sisi kama Wahindi, Waarabu ambao pia watasikia saundi inafanana na ya kwao.
Okay. Yeah. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo watatamani kusikiza, lakini pia anaruhusiwa kusikiza mtu yeyote ule mziki.
Yoyote yule. Hongera sana mzee, wazo zuri.
Yeah. Shukrani, shukrani sana.
Lakini tunatarajia kuiona video imetoka Marrakesh kule Morocco nini, Dubai, sio kama sio Dubai, Saudi Arabia wapi? Kwenye manini majangwa yale, eh?
Video itafanyika. Video itafanyika hapa ndugu yangu, tutatoa na damu.
Ala.
Tukomae,
Ise.
nafikiri ni sio muongo, sina uwezo wa kwenda sasa hivi Marrakesh au si wapi, au si Oman si nini. Kwa hiyo itapigwa hapa hapa lakini itakuwa kitofauti.
Umo umo. Actually ishapigwa.
Yani hapa hapa nafikiri inamaliziwa editing itoke.
Okay. Kwa hiyo mpaka Valentine Jumapili itakuwa ishatoka.
Yeah, kwa hiyo Valentine ipite.
Itapita, eh? Okay, sawa. Jay Melody ni mmoja wa wasanii ambao wanasifiwa sana. Yaani nakutanaga nazo, sijui na wewe unakutanaga nazo kwenye mitandao. Ni mmoja wa vijana ambao wanaaminika wana vipaji vikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Sio tu kwenye kuimba lakini pia kwenye kuandika. Ulishawahi kuona ukubwa wako wewe kwenye huu muziki?
Kiukweli zamani nilikuwa nahisi kama ni kawaida sana. Kitu ninachokifanya zamani nilikuwa nahisi sio kwa sababu yangu mimi mwenyewe, kwa sababu pia ya watu ambao walikuwa karibu na mimi. Kilikuwa kinaonekana kama kitu cha kawaida. Kutengeneza ngoma tu na mtu mwingine akaimba nini, kilikuwa kinaonekana kama kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini this time inaonekana kitu kikubwa. Nikwambie tu kwa siri, this time mimi nawasiliana na msanii anaitwa Chikune Mnamibia.
Namjua.
Natakiwa kufanya naye kazi. Na actually tunamalizia kazi yake.
Okay.
Na ni kazi mbili. Kwa watu hapo wajiongeze, ya kuandikiwa na nyingine watu watajiongeza huko.
I see.
Lakini pia tumefanya kazi na mtu kama Nadia Mukami, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri Kenya sasa hizi.
Kenya. Kenya, yes.
Yeah. Kwa hiyo mimi mwenyewe naanza kudefine kama mtu mkubwa, umeelewa?
Okay. Na wamekuapproach wewe.
Wao wenyewe wamenitafuta, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi najidefine kama mtu mkubwa sasa kwa sababu naanza kufanya kazi na watu ambao sio wa Tanzania, ni nchi za nje, na ambao ni kipimo kikubwa sana cha kuona kazi zimefika kwa wao.
Okay.
Yeah.
Ili okay.
Japokuwa hapa Tanzania kidogo watu wanachukulia ni kawaida kwa masuala ya kuandika, lakini mimi naambia uandishi una maana sana na inaweza ikawa kazi kubwa sana na ikaingiza maslahi.
Okay, labda kwa shabiki ambaye anakuangalia sasa unaweza kwamba ili kuchukua muda gani kuamini kwamba wewe ni mkubwa?
Kikweli imenichukua muda. Imenichukua muda, na sio kwa sababu mimi tu mwenyewe nilikuwa siamini. Nilikuwa najitahidi kuamini kama mimi ni mkubwa.
Okay.
Umeona? Lakini kuna vitu vilikuwa vinafanya nijione kama mbona kama mimi sio mkubwa, mbona kama nisinufaiki na hichi ninachokifanya.
Mbona kama bado.
Unajua hii ukubwa unakuja na mafanikio.
Huenda labda yes.
Huwezi kuwa mkubwa afu huna mafanikio.
Yeah. Baada ya kuona simu za nje ndo ukajiona okay.
Yeah. Yeah, nikaona kama mbona issue inalipa, na kiukweli hao watu wa nje wanalipa vizuri kuliko watu wa ndani.
Okay. Okay. Ishawahi kukuumiza kwa kiasi au kwa namna moja ama nyingine kuona nyimbo ambayo umeandika wewe imeenda viral, imekuwa hit song? Yeah.
Mara nyingi nakuwa proud na ninachokifanya. Japokuwa natamani da ningeimba mimi ningekuwa noma.
Yeah.
Lakini nakuwa proud pia, si huwa simind kama nimemtengenezea mtu akaimba ikafanya vizuri. Hiyo ndo kazi yangu.
Ah, okay.
Kwa sababu hata wa nchi za nje wataimba zitafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sita mind, ni kazi yangu.
Okay.
Wakina Ed Sheeran anaandikia akina Rihanna ngoma zinakuwa hit song za dunia.
Yeah, hot. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, siwezi kuumia, lakini na feel proud kwamba nimefanya kitu kikubwa.
Yeah, okay. Mmoja wa wasanii ambao waga wanatoa shauri sana ni Nandy. Nandy ni mtu ambaye waga hafichagi. Hii nyimbo Jay Melody kaandika. Sawa, na hata mwishoni kwenye nyimbo pale unaona credits zako pale zinapita, Jay Melody mwandishi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna wasanii ambao labda ushawahi kufanya nao kazi alafu pia hujaona labda appreciate, yani hujanufaika?
Oh, wasanii wapo, especially kwa Tanzania wasanii wengi wanakuwaga ni wagumu sana ku appreciate.
Okay.
Yeah, kwa sababu unaweza ukafanya kazi lakini usione hata amekumention kokote.
Yeah.
Yeah, lakini pia unaweza ukajaribu kuongea naye akakumind, akakuona kama dogo unataka fame kupitia mimi, umeelewa? Kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini sisi waandishi especially mimi naichukulia kama tunatengeneza
Hatua ya maisha.
kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo nafikiri huu ni mwendelezo kama watu walivyosema, tunatengeneza game ili watu au ili sisi sasa hivi tunanufaika kwa kuimba, na sisi inabidi tukomae sana kwenye uandishi ili watu wengine wanufaike.
Okay. Ili wengine
Kweli kuna watu ambao wanashindwa ku appreciate na ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
Yeah, kwa waandishi wote ukiwauliza wengi hawapati, watu hawakubali kazi zao kubwa, kusema bwana huyu mtu fulani kaandika hii kazi au mtu fulani ndio kafanya hichi.
Okay.
Wengi wasanii wanakataa, na nikwambie kiukweli 100% ya wasanii waliosimama katika hii game kazi zao mara nyingi wanaoshiriki ni ma upcoming na vijana wengine ambao inawezekana hawajawahi kutoka.
Okay.
Yeah.
Lishe kukukata labda niache kuandika niwe naimba tu.
Yeah, nishai kuwaza. Lakini kuna wakati inakuwa ngumu kwa sababu pia unajua kuna kipindi kinakuja sio cha show.
Yes.
Umeelewa? Wala platform pia hazilipi sana, ushatoa hela zote, ushafanya mambo hayo, umeelewa? Kwa hiyo pia uandishi ni sehemu ya kupata maslahi.
Okay.
Alafu unaona mtu kajilengesha huyu kaita milioni 2 yake, unamwachaje?
Unamwacha aje? Yes.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasema uiache, lakini yenyewe inakuhitaji.
Okay.
Yeah.
Unawatafuta au wanakutafuta?
Mara nyingi tunatafuta, mimi sitafutagi mtu kwa ajili ya kumwandikia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi mtu ananitafuta na ikitokea nimemtafuta mtu labda kwa sababu zangu binafsi, labda natengeneza connection, unajua kutafuta labda watu wa nje, umeelewa?
Okay. Okay.
Kwa hiyo labda natengeneza connection ili tufanye kazi na mimi nipate connection ya kwake na ya kwangu ili baadaye iwe rahisi mimi kusogea.
Okay.
Yes.
By the way, huyu ni kijana ambaye anatoka kwenye zao la THT na of course still bado uko THT, hatuwezi kusema ushatoka.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kazi kutoka THT mnafanya, mnashiriki vizuri sana.
Kabisa.
Hongereni sana my brother, na tunajaribu kuamini kweli THT ilikuwa ni nyumba sahihi ya vipaji, sababu inatoa vijana ambao kweli wana vitu.
Shukrani sana. Yes. Kabisa kabisa.
THT vipi sasa hivi?
Mi sio msemaji wa THT, lakini ninavyojua THT ipo na tunashiriki kazi.
Na mnashiriki?
Hata juzi hapa tulikuwa na mzee wetu ametutoka juzi, mzee Mngereza.
Yeah.
Ya, tukaongea naye vitu vingi. Pia tulikuwa na msemaji wa serikali.
Dr. Abbas.
Ya. Kwa hiyo nafikiri bado vitu vinaendelea na mapambano yanaendelea.
Okay.
Tulichokosa tu ni Ruge ambaye ametutoka, lakini THT ipo.
Okay. Yeah. Okay, sawa. Tunajivunia sana labda kwa kupitia kwenye mikono ya Ruge mpaka sasa vitu tulipo.
Ya,
Au huenda labda sisi tuna vipaji vya asili, au kuna misingi ambayo umejengewa, yani unaamini isingekuwa ile misingi ya pale nisingekuwa hapo.
Mimi kama mimi nachoamini isingekuwa misingi ambayo nimeikuta pale, mimi napaita center THT, nisingekuwa hapa jina nilikuwa hapa, kwa sababu pale palinitengeneza kwa muda fulani.
Okay.
Unajua kuna kipindi niliingia THT lakini ikawa kama vile sielewi, umeelewa?
Yeah.
Yaani kama yaani naimba lakini kama yani sielewi. Unajua hata masuala ya kuandika nilianza kukomaa pale baada ya kuona ile uchungu kwamba bana kuna watu wanaandika lakini mimi sijui kuandika, kwa nini mimi sijui?
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ikanifanya nisikie uchungu, nikaongeza bidii and then baadaye nikaonekana kama miongoni mwa waandishi bora Tanzania.
Safi.
Kwa hiyo nilianzia pale kujifunza vitu vingi, kucommunicate na watu, kuwajua watu. Kipindi kile naona kina Jux, kina Alikiba wanakuja wanapita. Kwa hiyo tulianza kujuana pale na baadhi ya watu. Umeelewa? Kwa hiyo experience pia kuanza kuwazoea watu, kuwazoea wasanii, ambacho inawezekana wasanii wengi hawapati hiyo experience. Umeelewa?
Yeah, for sure.
Ndio maana wasanii wengi wakiingia kwenye game kidogo anakuwa ni mzito sana kuwasiliana na watu kwa sababu pia hajapata experience kubwa.
Okay.
Mimi inakuwa rahisi sana leo hata nikimcheki Fid Q nikimwambia bwana bro na kazi yangu tunataka tufanye, inakuwa rahisi.
Wewe ni nani vile? Jemele wa THT bwana.
Yeah, umeelewa?
Ah. Yeah.
Kwa hiyo afu pia ashaniona pale, tushaanza tushapiga back, yani inakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi naamini pale ni miongoni mwa sehemu ambazo zimenisaidia mimi kufanya vitu vingi.
Hivi hao uliotaja pia ushawahi kuhusika kuandikia? Jux, Alikiba.
Sijawahi, lakini natamani pia wangeandikiwa na mimi. Kwa sababu hao ni wasanii wakubwa, natamani pia wangeandikiwa na mimi, lakini nafikiri wao pia wenyewe wanaoishi.
Okay. Yeah, for sure.
Kwa sababu pia nimesikia Alikiba hata Tommy anashiriki kwenye kazi zake.
Wanawishi pia Jay Melody ahusike. Yes.
Kwa hiyo inawezekana hata mimi nikashiriki. Yeah.
Ambao Tommy tu ni level zako tu fresh.
Yeah, of course.
Yeah.
Kabisa.
Okay. Ulishai kufanya kuwa back vocal wa wasanii gani?
Mimi nimeshakuwa back vocal THT tu.
Ile mtu anakuja mazoezi mnapiga, lakini bahati mbaya mimi sikuendaga kwenye baadhi ya show na wasanii, lakini nilikuwa pale kwa ajili ya tizi.
Okay. Okay. Moja ya kitu ambacho kilikuweka kimya sana kwa muda sasa, Jay Melody. Afu kuna kipindi ilikuwa mambo ya rumors, rumors, mambo ya mahusiano mzee wangu. Ilikuwaje?
Wanasema mimi mahusiano napenda tu kuyaimba. Kama mahusiano ni kitu ambacho kwanza hata kama ningekuwa na mahusiano isingekuwa rahisi sana kuyaweka wazi. Kwa sababu issue gani?
Ile ilikuwaje ile? Wewe unajua kupata nani habari fulani hivi kwenye Jay Melody si nini nini?
Habari gani? Eh?
Acha usiniangushe bwana.
Habari gani mzee wangu? Eh?
Dada mmoja aje kusumbua sumbua huko kwenye mitandao.
Hamna, nafikiri wametokea tu. Hamna, yani haikuwa issue serious nafikiri.
Okay.
Wao tu waliamua kujitokeza, wanampenda Jay.
Okay.
Ya, hakuna kilichobadilika, wanampenda tu.
Okay. Watu wanapata wachuchu huko mzee wangu.
Eh bana.
Okay, sawa. Tulikuwa na collab na mtu kama Dogo Janja. Fanya vizuri sana.
Yes.
Collab yetu ya mwisho nakumbuka kwako wewe.
Yeah, collab ya mwisho ilikuwa na Dogo Janja. Kwa mimi
Dogo Janja. Yes. Na ambayo pia ilipitia mikono ya marehemu Ruge Mutahaba.
yeah, mzee Ruge, yeah, kabisa.
Hatujapata collab nyingine.
Kabisa.
Unahisi pia kuna utata kwa sababu ya labda yeye hayupo na vitu kama hivyo?
Ah, hiyo sio sababu.
Ugumu.
Kwa sababu pia nina collab ambazo nishafanya, sema tu hazijatoka.
Hazijatoka bado.
Na collab pia na wasanii ambao wakubwa wa Tanzania.
Okay.
Nisingependa kuweka wazi mapema, lakini zipo hazijatoka. Nafikiri zikitoka watu watapata info. Kwa hiyo unajua kuondoka Ruge sio sababu ya sisi kushindwa, umeelewa?
Yes.
Tuliteteleka hapa katikati kidogo, lakini kwa sababu yeye ya spirit yake, kwa sababu pia yeye alituongoza akatufundisha vitu vingi, tunapambana hadi sasa hivi mtaani ya.
Ndio maana yes. Naanza kujisaka upya.
Tunajitafuta.
Yeah, sawa. Sawa. Je, tumalizie na ngoma yetu ya Hubahul.
Ubahul.
Tupe utamu kidogo basi kidogo hapa, alafu tuizungumzie kidogo na kile Kiarabu chetu pale. Na unitafasirie pale maana mimi bwana.
Kama kaupala ni upala sana, safisha makoto, na ikiwa vita fujo vurugu na shikisha mutoto, hizi biashara ndo bala, baby nishike kwa oko, kavalia ushanga alafu chini kavalia kikuku. Hubahul indama yuhibbuka shakhsun ma, indama yuhibbuka shakhsun ma.
Ya Sheikh Suma.
Tangaya sasa, oya, tangaya sasa, oya. Eh bwana.
Hatari sana Hubahul.
Yeah.
Bwana we, Kiarabu umeenda vizuri na hizo vako zetu za Kiomani Omani hizo.
Eh bwana, ndio hivyo tunahangaika.
Yeah.
Ndio hiyo kazi yetu sasa ya kuimba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tulete kitu cha tofauti, watu wa enjoy, watu wafurahie, lakini pia tuongeze mashabiki kwa kuimba tofauti.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine hapa Bongo wanasema mimi naimba Kiingereza ili watu wengine wanisikilize huko Ulaya au wapi. Umeona? Na mimi nimeimba hivyo vitu kidogo ili watu wengine pia wanisikilize.
Yeah.
Masoko yako mengi. Kwa hiyo nimegusa hata hayo masoko mengine ya Kiarabu na vitu vingine.
For sure. Okay, kuna wasanii wengi sana upcoming. Nilikuwa nataka niangalie kitu kwenye YouTube au kupitia akaunti yako, lakini sio mbaya. Kuna wasanii wengi sana upcoming ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
2019 tumeona kuna watu wamefanya maajabu, ingawa wengine walikuwa wanasema corona na vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Ni nani wasanii gani ambao kweli umeamini kwa mwaka huu ingawa kulikuwa na changamoto wameonyesha utofauti?
Si huyu sijui ni upcoming, lakini mimi no, sio upcoming, sijui ni upcoming, mimi nimempita. Nafikiri mimi ndo nilianza game kwa hiyo Rapture.
Nani? Ah, Rapture.
Yeah.
Rapture mkali.
Yeah, Rapture napenda anavyochana. Mimi kiukweli napenda sana hip hop.
Oh oh.
Hata nikikuonyesha mimi na album ya FDQ kwenye simu yangu na album ya no, sinasikiliza kitu ambacho naimba.
Oh oh. Unaweza kurap lakini? Aha.
Yani sio rapper mkali, naweza kurap hata unaweza.
Twende. Yeah,
Lakini sio kitu changu, umeelewa?
okay.
Mimi najua kuimba. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa wasanii ambao wamefanya makubwa sana ambao mimi nimeona kama wamefanya vitu vizuri sana ni Rapture. Ya, nafikiri wengi sana ni wale tulitoka nao pamoja.
Okay.
Ya, lakini kwa hao ambao walikuja kipindi hichi, Rapture amefanya vizuri sana.
Hivi 2019 wasanii gani walitambulishwa kwanza?
2019 hakuna.
Kuna wasanii 2020 au 20.
2019?
Akina Tommy ni mwaka gani?
2020 ya. Tommy Flavour.
Eh.
Hivi Tommy Flavour? Ah, Tommy Flavour ni wa muda wewe kaka.
Eh? Sio tambulishwa na eh.
Na Alikiba.
Wasanii Tommy Flavour, kulikuwa na Ibra na nani?
Ya, Tommy Flavour.
Zuchu sijui.
Ya, na Zuchu ya.
Eh, wale.
Ibra Zuchu. Ya, Zuchu ni msanii mkali pia.
Yeah.
Zuchu ni msanii mkali. Amefanya vizuri makubwa.
Yeah.
Hao wasanii ambao kwenye lebo ni wamefanya vizuri.
Yeah, for sure. Okay.
Ya, kwa sababu pia wanasimamiwa, investment ya kutosha. Unajua wasanii tofauti na msanii anayetoka mtaani.
Yes, for sure.
Ya.
Kwa hiyo
Okay, sawa, wewe management vipi?
mimi na management yangu ambayo nafanya nao kazi, lakini nisingependa kuiweka wazi mapema sasa hivi.
Okay.
Tuko vizuri, tunamalizia baadhi ya vitu mwishoni mwishoni ili tuendelee kufanya kazi kwa ubora zaidi.
Okay.
Lakini this time hizi kazi ambazo watu wanazisikia kama chini ya mwaka jana ambao nimetoa mwezi wa 11 na hii Ubahul, zote zimetoka mikononi mwangu bila management ya
Mpaka Zeze. Unajua hivyo, unajua kwamba Zeze ni ngoma yangu pendwa kutoka kwa Jay Melody,
chini. Zeze inapendwa na watu wengi.
eh?
Zeze inapendwa na watu wengi.
Sio kwa nini mwanangu? Mimi
Nikienda visiwani huko Zanzibar wanapenda sana Zeze kuliko ngoma yoyote.
ninayo kwenye simu yangu hapa, nikianzaga kuiplay. Hiyo siku ikija mood ya Zeze, naweza nikaiplay nikaja ofisini, nikiwa narudi nayo pia.
Ndio ilivyo. Zeze pia miongoni mwa watu wanaoipenda nyimbo ya Zeze ni Isha Mashauzi.
Eh.
Ya, wanapenda nyimbo ya Zeze sana.
Anaikubali. Okay.
Wengine nani? Watu wengi, lakini kuna kipindi nilienda juzi, nimeenda Mafia.
Wengi sana.
Wao Mafia wanapenda nyimbo yangu ya Wenge.
Wenge.
Ya, wanapenda hiyo. Yaani wengine hata hawajui hata Kivuruge, hawajui nani Goroka.
Eh. Goroka.
Wanajua tu Wenge.
Oh, hii TID hajawahi kukucheki. Wewe mdogo wangu Zeze hiyo.
Nilikutana naye. Unajua uzuri wa nani, watu ambao tayari wapo kwenye game muda mrefu wanaelewa.
Unaelewa.
Afu pia yani kiutu uzima unaelewa.
Yeah.
Na pia Zeze sio neno la TID, ni neno la Kiswahili ambalo linatumika na kila mtu.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ye mwenyewe hawezi kusema eti kama akanishtaki, hamna, iko kitu hakiwezi kutokea.
Okay, sawa, unaweza ukaambia mashabiki labda neno ambacho kitu ambacho mimi sijakuuliza. Unatamani wakifahamu.
Ukifahamu, nafikiri vitu vingi tumeongea.
Tumeongea vitu vingi eh?
Yeah.
Sawa, nipigie Zeze basi hapo alafu tuna.
Unataka nipige Zeze?
Goma langu hilo mzee wangu.
Kwako nukta sijaingia na kutoka. Oh, moyo wangu mkweche, mami sana ogopa. Oh, kanaota kabisa kanaota. Vipi nibaeleze, dodo nimeokota.
Nimeokota.
Oh, napenda sana wananiita zero.
Napenda sana wananiita Zero J Nunda.
Je, nunda inuka inama ndotoni San Siro Kuala Lumpur. Bwana, noma sana.
Umetisha sana mwanangu Jay Melody.
Bwana, shukrani sana mwanangu Ali.
Of course leo tulikuwa na Jay Melody. Tumepiga story nyingi nyingi sana. Mimi naamini pia kuna vitu ambavyo pia ulikuwa unahitaji majibu ya Jay Melody umeyapata kuhusiana na collab na nini.
Bwana, ya shukrani pia ningependa kuwakaribisha YouTube, ngoma yetu mpya. Ngoma yetu mpya kabisa, bado changa, hata haijakomaa kwenye game.
Ubahulu.
Huba Hulu, ukisearch pale Jay Melody Huba Hulu YouTube unaipata.
Ngoma ya tofauti kwa Bongo Flava yani.
Ya, yani hujawahi kuisikia. Zimetoka mapiano lakini sasa hivi ni hatari. Kwa hiyo na kukaribisha uenjoy ngoma mpya kabisa, inapatikana kwenye digital platform zote ambazo unatumia.
Okay.
Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kuenjoy na kusupport muziki mzuri.
Shout out sana my brother.
Shukrani sana.